Nasema nimekuwa nafuatilia mambo kwenye mitandao siku nyingi tu kidogo, lakini nimekuja kuona kitu kimoja kwamba viongozi wa wapinzani, jambo lolote linalofanywa na serikali liwe wameelewa hajaelewa, wanapinga. Sasa huu sio ustaarabu. Nasema mtu anatakiwa tafakari, angalie nini faida kwa serikali ili ndio anaanza kusema. Nakumbuka wakati na mimi mwenyewe nilienda kule Ngorongoro, tulipoenda naenda kuangalia hali, tuliona kwamba watu kwa kweli walikuwa wanateseka pale, na walikuwa ni wakaidi tu, walikuwa hawataki kuhama. Lakini wakati huo huo viongozi wa upinzani wakasema, oh, wanahamishwa kwenye nyumba zao za asili, sijui nini, maneno chungu mzima, wakawa kama wanawapandisha wasikubali kuhamishwa. Sasa juzi tumeona kwamba wale wananchi waliobakia kule wanaomba serikali waondoe haraka pale. Sasa hakuna serikali inayofanya dhulma, na hasa serikali ya mama. Alafu juzi juzi tukaona kulikuwa na mgomo kidogo hapa Kariakoo, basi watu wapinzani wakaanza hotuba, akatoa sijui Mwanza kule wapi kwenye mji mdogo pale sijaita wapi, akasema anaunga watu wa Kariakoo, hao ni wazulumati, sijui wanaosumbua. Sasa kweli nchi inaweza ikaendeshwa bila kukusanya kodi? Lazima kila kitu uwe na utaratibu. Mama kaingilia, akamtuma waziri mkuu, tunampongeza, lile jambo likaisha kwenye wiki moja. Sasa kila jambo likitokea tu serikali ikifanya, wapinzani wanadakia. Kwanza nataka Watanzania waelewe na serikali ielewe vile vile kwamba kazi ya serikali ni kuongoza na kutawala. Kazi ya serikali sio kufanya biashara. Kazi ya mfanyabiashara ni kufanya biashara. Atakuwa anaangalia anapopata faida, inavyokuwa anaongeza biashara. Ndio kazi ya mfanyabiashara. Kazi ya dokta ni kutibu. Kazi ya kinyozi ni kunyoa. Kwa kila mtu ana kazi yake. Sasa labda anasema hata hivi tumechelewa kwamba mashirika mengi ambayo kila Mtanzania anajua tulikuwa tumezibinafsisha, lakini zikafa. Maana ilikuwa sio kazi ya serikali kuendesha, ilikuwa ni kazi ya wafanyabiashara kufanya biashara na kuendeleza. Kwa hiyo haya mambo ya bandari tuachie. Siamini kabisa na sidhani hata kwenye ndoto kwamba mama anaweza akafanya jambo ambalo litaleta hasara kwa taifa. Tunamjua mama mwenye huruma. Nilikuwa namsikia kiongozi mmoja wa pinzani akisema italeta fujo sana, watu watanyang'anywa ardhi, sijui watafanywa nini. Kweli jamani, mama huyu anaweza akafanya kwamba Mtanzania anyang'anywe ardhi bila kupewa compensation, na ikipatikana kwa ajili ya kuleta manufaa kwa nchi, hakuna tatizo. Kila pale duniani wanachukua ardhi ili waboreshe miundombinu au waboreshe bandari, watu wanalipwa haki zao. Sasa tutabakia tu kwenye fikra ndogo, tuongea tupate uhuru, basi tunaendelea tu kila kitu. Jana nilisema kwamba dhana moja potofu ya Watanzania tumejenga ni kwamba jambo lolote likifanyika basi tunatanguliza bana, huyu jamaa amesha vuta hela. Hata tukichukua mchezaji wa mpira, timu zetu naye zikicheza, tukifungwa bahati mbaya, mchezaji kateleza au goalkeeper kafungwa, basi tuko tayari kusema bana, kipa kachukua hela. Hebu tuachane na hizi fikra potofu. Anapofungwa Manchester goli ya kipuzi tu tutasema bahati mbaya, lakini timu zetu zikifungwa anasema kachukua hela. Hebu tuwe sisi tumisha kuwa tumetoka kwenye hizo fikra duni. Kwa hiyo na maamuzi yanapofanywa na serikali tusiwe tunafikiria kwamba kuna jambo limefanyika. Sidhani kwamba mama anaweza akafanya jambo ambalo halina faida kwa serikali. Mbona tiksi kabla ya miaka 25 ilipangishwa au ilikodishwa na kulikuwa hakuna maneno?
Leo mama akaiweka hadharani na akapeleka bungeni, watu wanaanza kuhoji. Ingekuwa ni serikali tu, haina haja kupeleka bandarini ya nini bungeni, wangeamua na kuwapa hawa wawekezaji. Sasa unapokuwa mwazi ndio kunaanza matatizo. Saa nyingine nahisi na serikali isiwe wazi sana, maana unapokuwa wazi sana ndio hao watu wenye fikra duni, fikra ya uchochezi wanaanza kuingia na kufanya na kuzungumza maneno ambayo hayaleti tija wala hayaleti maendeleo. Naamini kabisa kwamba mama na timu yake watakuwa wamekaa vizuri sana na kuangalia faida ya serikali, sio faida ya mwekezaji.